Unaweza ibiaje mtu?
The mood is very positive in the camp. First of all, I like to congratulate our boys for the first point and clean sheet in our last match. Again, as you said, tomorrow we are going to face again a team that has had a good run in the first two matches. But confidently, we are building something as Tusker FC. So we are proud of the boys. The motivation in the camp is very high, and we look forward tomorrow to get 3 maximum points. Well, thank you. I believe Shabana FC is a good side. They have good numbers pushing them off the pitch. Again, this is football. The past results cannot judge the upcoming results. So for us, we believe we have prepared well for this season. The boys are very positive, and we are building something. We respect them as a good side. They have had a good run in the first two matches. So for me, I believe that we have prepared well to face them. And tomorrow, we believe we are going to get 3 maximum points because we have watched them play, and on our side also, we have improved on the gaps that we had in the first two matches. So I believe it's going to be a very tactical game tomorrow, very interesting game, at both ends. So tomorrow, it's all about positivity in tomorrow's match.
Motivation ya vijana iko juu kulingana na game tulicheza last. Vijana at least ukiangalia hizo game mbili tulikuwa tumefungwa, lakini saa hii hiyo point moja tulipata imetupatia motivation kidogo. Ukiangalia kwa game ya kesho vijana wamesema lazima tutachukua hizo points tatu. Okay, Shabana wameanza ligi vizuri, lakini bado kuna game mingi zimebaki. So kusema sisi tuli lose game mbili, hatuwezi sema eti hatuko bado kwa race, bado tuko kwa race. Hiyo tu ni setback ilikuwa tu kidogo, lakini vijana saa hii motivation iko sawa. Tunaenda hapo tu, ukiangalia makosa yenye ilikuwa imefanyika kwa hizo game mbili tukafungwa. Game ya tatu tumetoka na clean sheet. At least saa hii ukiangalia vijana wamesema lazima hii Shabana lazima tutakufa nao.
First ningaza ku thank God. Yeah, it's another opportunity. Though tujaanza poa, but it's a bad start. Si bad season. Tunahakikishia the next game hii inakuja, we'll do our best. Mentality yetu iko high. Actually, I think it's a tough moment pia kwa sisi, si kwa mafans peke yao. Pia si tuko na ile haja tunataka kushinda, si ati tulitaka kulose. So kwa mafans tunawaurge, tunawaambia the next game we'll do better na kila kitu itakuwa poa. I think so far Coach Okere amekuwa calm na sisi. Although tujaanza poa, but the way ametutrainisha this week, I think ako calm na sisi na ako confidence na sisi. This week tunaenda kupata kitu. I think first win tunaanza na hii game ya Shabana. It's a tough match though, but I'm sure tunaenda kupata kitu.
Na unaona? Na nimetoka. Hiyo ndio ball. 5 meters after space. Yes, toa mtu. Toa.